Kwa hiyo nimejiridhisha kwamba utaratibu huu wa kukarabati hili eneo haliwezi likaisha ndani ya mwezi mmoja, kwa sababu hata pesa yenyewe haipo. Kwa hiyo nirudie tena kuambia NIDA, mnatakiwa muhamie ofisi zenu ndani ya ofisi za halmashauri yetu.
Sawa.
Sawa? Kwa hiyo mtoe vifaa vyenu vyote kule Ferry, kwa sababu wananchi sasa hivi wanapata shida. Wanatoka wanavuka kivuko wanaenda Ferry makao makuu kupata huduma, wakati tuna majengo makubwa ndani ya wilaya ya Kigamboni ambayo yameshajengwa na tuna nafasi. Kwa hiyo nilishawaambia kwamba mje tuwape majengo. Sasa mkiwa mnaendelea na ukarabati wa jengo lenu hili, ninaagiza tena, natoa siku 7 kuanzia tarehe ya leo, mtoke kule Ilala muhamie huku kwenye majengo yetu ya Kigamboni, mbebe kila kitu.
Sawa.
Kwa hiyo hao wasanifu majengo, hao watu gani waje wa NIDA, wapewe vyumba pale, waone wao sehemu watakavyoweza kufanya marekebisho ya namna ya kuhifadhi vifaa vyao, na vitu vinavyohitajika ni furniture tu. Sawa jamani?
Kweli, kweli.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa baada ya siku 7 mtakuwa mmehamia, kwa sababu nilishawaagiza.
Sawa.
Sasa hivi ni mwezi umeisha, na zaidi ya miezi miwili, naambia mje kule tuwape majengo.
Ni kweli.
Sasa mkiwa mnaendelea na michakato yenu ya ukarabati hii ambayo itachukua muda mrefu, siku 7 kuanzia leo huduma zote zihamie wilaya ya Kigamboni na makao makuu ya NIDA itakuwa manispaa ya Kigamboni kwenye jengo la mkurugenzi wa manispaa. Tuna majengo makubwa yana nafasi.